Mtazamaji, kila siku ya Jumatatu tunazungumza masuala ambayo yanagubika taifa, na hii leo tunazungumzia masuala mengi, hasa swala ambalo tunalisubiria sana la El Nino. Ndani ya studio zetu ashaingia gavana wa Busia, Daktari Paul Otuoma. Asante sana kuja hapa kwetu.
Asante ndugu.
Taarifa tumepeperusha nyingi kuhusu El Nino, na tunakumbuka mwaka 97 vile ambavyo El Nino iliharibu Kenya.
Yes. Kabisa.
Eneo ambalo linakumbukwa sana ni Budalangi, na kila msimu kuna mwanamke anamkumbuka akisema serikali saidia.
Yes.
Sasa sijui bado watu wako wa Budalangi wanasema serikali saidia.
Ni kweli vile umesema mwaka wa 97 kulikuwa na mvua mingi sana, amini hiyo El Nino, na kule Budalangi iliathirika sana, na mimi nakumbuka vizuri kwa sababu tulikuwa campaign na kwa sababu tulikuwa tunatembea na miguu, magari zilikuwa haziwezi kupita. Mimi sikuwa nimesimama, lakini wakati huo nakumbuka nilikuwa nimeenda kukampenia ule mbunge wa Budalangi, wakati huo ilikuwa Anjala 97. So nakumbuka tulikuwa tunawacha, nilikuwa na kagari kingine kadogo kana Suzuki. Hapo kalikuwa kanaweza kupenya penya kidogo, lakini mara mingi tulikuwa tunatembea. Na ni kweli sehemu mingi sana ziliathiriwa. First way forward, nafikiria hiyo shida imekuwa mara kwa mara. Kumekuwa na ile mvua ya kawaida ambayo kumekuwa na ile dikes ambazo zimeweza kuwekwa na zinasaidia kidogo hapa na pale kama mvua sio mingi kama hii ya El Nino. Hata hivi juzi karibu miezi 2-3 imepita, tulikuwa na mafuriko ambapo karibu ward mbili zote zilikuwa chini ya maji wakati bawa la ile Kanyaboli liliweza kupasuka na likaachilia maji yote ikaingia kule Budalangi, na karibu zaidi ya ekari 20,000 ya chakula yote ikaharibika.
Imeharibiwa.
Yeah, na pia wakaaji wakaweza kusonga, kulikuwa na shida, mashule ziliathirika, barabara. So hata hatujamaliza kufanya marekebisho hayo, bado ndio tunajaribu kuona vile tunaweza rekebisha. So vile tena tumesikia kwamba hii El Nino inakuja, tumeweza kuwa na mkutano karibu wiki 2 iliyopita. Niliweza kuwa na mkutano, na vile unajua hii El Nino haichagui ati hii ni county. Hii ni kitu ambayo inakata
Ikinyesha inanyesha tu,
across the country. Sasa ukiona haswa sisi upande wa Budalangi tuko ile tunaita low lying areas. Lakini sasa unajua zile shida mingi zile zinatukumbatia kule chini ni za juu.
ni za juu.
So you must work together. Lazima tufanye kazi na wale wako juu na wale sisi tuko chini ili tuweze kupunguza ile makali ya El Nino. Ukienda pia upande wa Teso Busia, katika Teso South, kuna ile is it Ngololo damu hizo area. Alafu ukienda ile River Malakisi na River Malaba kule Teso North pia huwa inatuadhiri. Na hiyo huwa inakuja na mudslide sana sana kwa sababu inatoka kule mlima Mount Elgon. So generally Busia ni kama iko low lying, so tunapata hiyo shida zinatupata sisi.
Shida za juu zinawapata nyinyi. Unajipangaje kivipi gavana?
Vile nimekueleza, tuliweza kuwa na mkutano wa ile ya disaster wakati nilisikia hiyo maneno itakuja, na tayari vile nimekueleza tulikuwa tumeathirika. So tuko na ile disaster team yetu, lakini pia niliweza kuwaeleza hatuwezi kupanga peke yetu. So mkutano wa kwanza ambao nilifanya karibu wiki 2 zilizopita, niliweza kupatana na wenzetu ile disaster team ya kule Siaya ili tuweze kuona, kwa sababu kama Budalangi tuna shida mbili, hii ya kutoka Yala na hii ya kutoka Nzoia. So hizo mbili ndio huwa zinatuadhiri sana. So kwa sasa ile Nzoia kuna mradi ambao unaendelea ambao unaita Lower Nzoia Irrigation Scheme ambao umechukua muda sana, lakini tumezungumza kwa sababu unafanywa na serikali ya kitaifa tukishirikiana na watu wa World Bank. So tumeweza kuongea na rais na tukasema tujaribu kuharakisha huo mradi, kwa sababu ukifanyika, badala hiyo maji kutuletea maafa na mahasara, tutaweza kuitumia kuweza kukuza chakula. Vile umesikia hata ule ndugu yetu wa Red Cross akizungumza, kuna maeneo zingine pia tunaweza tumia hii maji vizuri ili iweze kutusaidia. So huo mradi haujakwisha, lakini tunatarajia by hii mwezi wa 10 uwe umesukumwa, at least the first phase iwe imeisha, so that hii maji mingi ambayo inakuja alafu haina pahali ya kupita inaweza pewa njia ya kwenda ziwa Victoria bila kumangamanga katika vijiji, ndio mwishowe ijipate kule, na wakati huo imeleta hasara. So ni hizo sehemu mbili, hiyo ya Budalangi na ile ya Teso North, Na hii flood pan ya hapa Teso South hapa ambayo kuko na hiyo damu, hiyo Songololo damu ambayo pia haijatengenezwa. Imekaa kwa ile mipango ya serikali kwa muda, haijafanywa. So ni nia yetu kwamba vile tunajaribu kusukuma wakati huu that hizi miradi tutazitekeleza, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, na pia tukiweza kujaliwa kupata fedha za kutosha, na pia ndio unaona
Kuna bajeti? Wewe una bajeti ya haya mambo sababu ulikuwa ushatengeneza bajeti
ya bajeti haitoshi, lakini umejua emergency inamaanisha kwamba lazima tutaangalia bajeti tuweze kumitigate ile, tufanye ile tunaitanga supplementary budget, ili tuweze kuona kwamba tunaweza kupunguza wapi na wapi ili tuweze kumitigate kwa hii maneno. Kitu ya kwanza tumesha profile zile areas ambazo tunajua watu wanaweza athiriwa. So already ile public information tumeshaanza kuwapea na tume map out. Of course tukishiriki, si lazima tutawaondoa, na tuna map zile sehemu ambazo tutaweza kuwaeka ili wakati hii mafuriko iko wasiathiriwe sana, na pia wataketi vipi.
na mnaeleza waondoke.
Sana sana ni katika mashule, makanisa. So upande hizo za ambazo zinaathiriwa sana, hiyo mapping imeshafanywa. So ile iliyoko, kwa sababu nilikuwa nimetoka kidogo, ni kwenda kuona sasa tumefikia wapi, ni sehemu gani tumefanya ambazo zitatuwezesha. Nilikuwa pia nimejaribu kufanya ile dredging, kwa sababu unajua siltation hii siltation hii, kwa sababu mazingira imeharibika, mchanga mingi imetoka kule Cherangani wapi, yote inakuja inarundikwa huku chini. So unapata hii level inaenda juu, so maji saa ingine haikimbii kwenda katika Lake Victoria vile ilikuwa inaenda, so hii maji inakaa pale. So tulijaribu dredging, lakini bado hatujaifanya vile inatakikana. Tunataka to invest more kwa hiyo mambo ya dredging na kufungua pia canals ambazo zinaweza punguza ile makali ya El Nino.
Unahisi kama nchi tumejitayarisha vilivyo kama nchi
Kama nchi leo tumekuwa na mkutano pale Uhuru Park, na nimekumbuka makamu wa rais akisema kwamba serikali ya kitaifa imeitisha mkutano wa kitaifa haswa na counties ambazo zina hatari zaidi ya kupata mafuriko, kuona ni vipi tutasaidiana, kwa sababu ile rasilimali saa ingine tuko nayo haiwezi kutosha. So tutakuwa na mkutano, nafikiria ni Alhamisi, Thursday, ambao umeitishwa hapa Nairobi katika ofisi ya makamu wa rais. So nafikiria pia pale sisi tutakuja na zile ripoti zetu kuona vile tumejipanga na upande gani tuko na upungufu ambapo labda tungetaka tusaidiane na serikali ya kitaifa na pia wafadhili ambao kama Red Cross hawa vile wanatusaidia kufanya hiyo kazi kuhakikisha kwamba hatuna maafa. Vile umeona hapo mbeleni tulikuwa na maafa.
yanayotokea
Na ukitaka hata kujua, juzi uliona ile mambo ilikuwa kule Libya. Hiyo ndio hatari ambayo iko. So unakumbuka ile Libya ile zaidi ya 20,000.
na watu wengi sana waliaga zaidi ya 10,000 na 10 wakapotea.
Yeah, 20,000, the current figures imefika 20,000. Na ni ile bawa tu pia ilipasuka. So pia sisi hatuwezi kutaka watu wetu wafe. Na hiyo ndio tunasema kama county tuko na hiyo disaster team ambayo tuna collaborate na our neighboring counties. Within the Lake Region Economic Bloc tunajaribu kushirikiana. Kwa sababu hakuna kitu itatudhuru kama sisi kama haijatoka Siaya ama kule Mount Elgon ama kule Bungoma, kwa sababu zile River Malaba na Malakisi zinatoka kule juu. Alafu hii ingine Nzoia pia inatoka kule juu all the way from Cherangani Hills. Alafu Yala vile vile. Na hiyo ndio sana sana inatuletea mafuriko. Ukienda katika mitaa pia tunajaribu kufungua ile drainage, kwa sababu pia mitaani utapata, kwa sababu ya ujenzi wa kiholela holela, utapata ile drainages watu wamejenga, zingine taka zimeziba, na hiyo ndio utapata labda maji pia inaingia katika majumba za watu. So katika ile Busia town tunajaribu kufungua Malaba pia vile vile. Town ya Busia tayari nimejaribu kutoa ile vibanda ambavyo vilikuwa vimejengwa katika maeneo ya njia na pia katika maeneo ya kupitisha maji. Haijakuwa jambo rahisi, lakini ilibidi tu tufanye, kwa sababu lazima tupate njia ambapo drainage ya towns inaweza kufanyika, itapitia.
Itapitia. Tusalie kule magharibi mwa Kenya, siasa za miwa na viwanda vya sukari
Yes. Yes.
ni nini kinaendelea? Sababu kila siku tunasikia taarifa tofauti, ni kana kwamba kuna siasa nyingi sana. Wenyeji wa magharibi ya Kenya wanasema kwamba hajaweza kupewa nafasi ya kusimamilia viwanda vyao na ukuzaji wa miwa katika eneo la magharibi. Ni nini ambacho kinaendelea, gavana?
Unajua mimi nitazungumza mara mbili.
Ninaweza vaa kofia mbili. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa hii jopo la Privatization Commission, na hizi kampuni za miwa tulikuwa tayari tumeshafanya mipango ni vipi zinaweza kufanywa, haswa zile za kiserikali, ili ziweze kutoa faida. Na wakati huo hata serikali iliweza kutoa fedha za kuwalipa wakulima, na tukasema lazima tumalize madeni yote. Ya pili, wakulima wakasema hatutaki makampuni hizi zibinafsishwe, lakini tukasema basi ile wanasema privatization. Tukasema basi tunaweza kufanya leasing so that tupate ile watu, mtu ambaye anaweza kurun hizi kampuni kwa lease ili ziweze kufanya kama kampuni vile hizi zingine za watu binafsi zinafanya. Ukiangalia shida ya sukari ilianza zaidi ya karibu miaka 25 wakati ile Kenya ilienda kuapply ile vitu tunaita COMESA safeguard, ilikuwa around the year 2000. Ukiangalia ile mapendekezo yote ambayo ilitolewa pale kwamba tunataka utafiti wa kuweza kupata mbegu ya miwa ambayo inaweza kuwa haraka, ile extension services, tunataka tu upgrade hizi public companies, tunataka wakulima walipwe kwa ile miwa yao quality, ile vitu ambayo inatoka ile sukari, sio ile tu kupima namna hii. Hiyo vitu yote haijawahi kufanywa for the last 25 years. So mimi sikubaliani na hii vitu ambayo kwamba shida ya miwa can be sorted out politically, kwa sababu hii huwa tunangoja kila wakati wa campaign unaanza kusikia unasikia oh, sijui wakulima wajalipwa, oh, sijui kampuni wafanyikazi wajalipwa.
Inatumiwa kama kampeni.
I mean honestly, kama hizi kampuni hazifanyi, they must be away. Na kuna jopo ambalo liliundwa ambalo lilisimamiwa na alikuwa wakati huo Waziri Kimunya na Governor Oparanya, na ikatoa mapendekezo ni nini inafaa ifanyike. Ukisoma ile mapendekezo na ile mapendekezo ilifanywa miaka 25, ile ilikuwa ya COMESA, zinaoana.
Zinaoana.
So what is the problem? We must decide tunataka kufanya siasa na miwa ama tunataka kutatua kiuchumi ama economically, in an economic form kwa kimombo nikijaribu kutumia hiyo, kwa ile usimamizi uchumi timamu, then tunaweza kutatua hiyo shida, kwa sababu wakati hizi makampuni za serikali zinalia from the year hiyo 2000, zaidi ya kampuni za kibinafsi 20, I mean 10 zimesajiliwa all over, so which means kuna faida kwa miwa
Tubinafsishe viwanda vyote vya miwa
ile wananchi mimi nilikuwa tumependekeza namna hii wakati huo nilikuwa kwa hii commission ya privatization. Tulisema tuweke mambo ya mashamba kando, kwa sababu hiyo ndio iko emotional sana. Watu wanasema ile mashamba yetu hatuwezi taka mtu akuja achukue. Sisi tulikuwa tunasema mashamba itolewe ikuwe community land, serikali za ugatuzi za county zihusishwe, so that mambo ya mashamba ikuwe treated separately.
ishughulikie.
Kampuni ibaki kama kampuni, ikuwe assessed, ionekane what needs to be done, nini nataka ifanyikane, ndio hii kampuni iweze kufanya faida. Lakini tukichanganya hii vitu hatutapata suluhu. Juzi tumekuwa na mkutano kule Kakamega ya viongozi wa LREB, Lake Region Economic Bloc, ambazo wanahusika na miwa, na tulitoa mapendekezo tena mzuri, tukasema the best thing muimplement tu hii report in addition to hii sasa inaitwa nani, hii bill ya huyu mheshimiwa wa Navakholo nani Wangwe, kwa sababu kuna bill ambaye ameleta pale ambao ni improvement tu kwa ile ambayo ilikuwa imeletwa na mheshimiwa wa Munyinyi pale mbeleni, na hiyo yote inashikana na ile mapendekezo ya hiyo report. Unanishika vizuri? Lakini saa ingine tunaenda katika mikutano za hadhara tunatoa matamshi ya kisiasa, kwa sababu mimi saa ingine nauliza wakati ile 2018 2019 tulilipa kila mkulima. Hii madeni tena ya wakulima imetoka wapi?
Unasema kuna cartels.
Kuna shida katika hiyo sekta ya miwa.
Shida kabisa, sababu kila mwanasiasa nikizungumza naye anasema anazunguka tu, lakini asemi shida ni gani
Shida kabisa. No, shida ni kwamba tunajaribu kutatua mambo ambayo inafaa itatuliwe kiuchumi, tumeweka siasa ndani.
kisiasa.
So hii ni siasa tu, lakini tukifuata ile mapendekezo ambayo tumesema, na hata sisi tulisema huyu gavana wa Kakamega Barasa, tumemwambia wewe sasa ile mapendekezo imetolewa hapa, wewe kuwa champion, sisi tukusupport. Because tukiendelea na hii vitu kuwa political thing, ati tunangoja siku za campaign, oh, sijui hatujalipwa, serikali inakuja inatoa sijui bilioni 1 nini.
Na hizi kampuni zinafifia because ukiangalia for the last 25 years ni nini imefanyika katika hizi kampuni?
Wengi ni kukula tu pesa zikitolewa.
Yeah. For the last 25 years tangu ile recommendation tulienda tuka apply for COMESA safeguards, ni nini tumefanya for the last 25 years? Tunakujanga tu, ukiangalia by the last time I checked tulikuwa tumeinject almost 16 billion shillings. Hii pesa tu ya kutolewanga wakati ya kampeni nini, na wakulima wanaumia. Eh? Now as we speak, private millers pia wamekuja ndani. Now what next?
Rais alionekana kughadhabika sana na baadhi ya private millers.
Ukiangalia kampuni kama ya Mumias, unakumbuka kampuni ya Mumias walinunua mashini mpya, wakasema wamenunua mashini kubwa 8000 TCD ambayo hakuna miwa ile kampuni inaweza kusiaga. So hiyo mashini mpya haijawahi kufanya kitu. Ile mashini ilikuwa pale ambayo ilikuwa 2500 TCD iliuziwa a neighboring company ambayo inatumia the same same machine leo kusiaga miwa in the neighborhood, na hii Mumias haifanyi. Ile plant ambayo ilikuwa ya ethanol nasikia iling'olewa, sijui ilienda wapi, eh? Ile energy generating plant sijui ilikuwa nini. All those value addition things ambazo zilikuwa zifanyike, they have never been done.
Kutawahi kuwa na mwanga katika swala lolote la miwa, hasa kwa wakulima, sababu wewe ni kiongozi wa magharibi.
Mimi nimesema wakati huu kwa sababu tumekuwa na mazungumzo na nimesema it is either now or never if we genuinely want to solve the problem. Hata mi nilimweleza rais, wewe umekuwa waziri wa agriculture, unaelewa shida hii. So either we are going to play politics na hii kitu or we genuinely solve it. So as leaders sisi tumemweleza Governor Barasa, you lead this thing. Mapendekezo iko, bili ndio hiyo Wangwe amepeleka, serikali hii madeni imesha write off, eh?
Wangu ameshaleta
Na shida ambayo angana iko vile ulisikia hii mambo ya makoti, ukitoa hii madeni ya serikali, unajua pia kuna wengine pia wanadai kule, naye unajua sasa inafanya hizi kampuni tena sasa kuwa attractive kwao nao pia kwenda kule. So ulisikia wengine pia walisema hawezi kutoa, lazima walipe. Kuna mawakili wengine pale sijui wanadai milioni 70, 80. So ni mchezo tu wa kuzungukana.
wapaka na panya.
Yes.
Sababu umeguzia, ulizungumza na rais, viongozi kule nyumbani walikuwa wanasema kwamba umeanza kuchumbiwa sana na serikali ya kitaifa na wewe ni mtu wa upinzani.
We ndugu yangu, unajua mi ni gavana wa Busia ama huo unasahau? Unajua mimi kuna
Wanasema wanakuchumbia na wewe ni mtu wa upinzani jamani.
ndugu yangu, mimi ni gavana naendesha serikali ya Busia. Serikali ya Busia na serikali ya kitaifa katika katiba yetu ni serikali ambazo zinaheshimiana. Umenielewa? So tofautisha mambo ya siasa na mambo ya serikali. Tumeshikana vizuri? Hakuna uchaguzi tunafanya sasa. Mimi ni gavana wa Busia na niko na serikali ya kuendesha pale, na hii serikali inafanya kazi kulingana na kikatiba. Lazima ujue kuna majukumu ambazo katiba bado iliwacha huku juu, na hatuwezi kusema hatuwezi kufuata hiyo majukumu ambayo serikali kuu inafaa itekeleze ati kwa sababu umeogopa kuzungumza. Kwani ni kura gani tunaenda kufanya saa hii? Tutofautishe. Unajua hii watu wa oversight ndio MPs. Governors si watu wa oversight. Sisi tuko na serikali, we are executive governments. Tunatekeleza ile agenda yetu tulifanya na tunatafuta partners. One of our biggest partners is the national government in addition to hii watu wengine. Lazima ujue hivyo. Kuna kama ile Busia town yangu, unaona ile ndio main border Malaba na Busia town. Nieleze hii main border, sisi tutaketi pale tuseme hiyo ni majukumu ya serikali kuu, na hii barabara inapita katika town is part of parcel of the town. Tukose kutengeneza, kushirikiana kutengeneza ati kwa sababu ya kutengana. Kuna tofauti ndugu yangu.
Lakini chama chako kimewafurusha baadhi tu ya viongozi wa bunge. Utawaambia nini hawa ambao walifurushwa ikiwa wewe unasema tufanye kazi na serikali kuu?
Unajua, ngoja nikueleze, kuna tofauti kati ya gavana na MPs. MPs kazi yao pia iko defined kisheria, oversight, kutunga sheria na kufanya nini, kurepresent. Siko namna hiyo. Mimi kazi yangu kama gavana is defined. I'm the CEO of the county and I must do what it takes.
Lakini wewe bado una chama.
Yes,
Hapo ndio nipo baadhi ya wabunge wanasema tunaonewa. Sisi tulienda hata sisi kuomba miradi kwa serikali.
unajua sasa vitu ya
Gavana Otuoma ameenda ameomba miradi kwa serikali.
mi Governor Otuoma hajaenda, serikali ya Busia.
Nilimwona Moses Kuria Na wa viwanda akiwa kwako, waziri.
Yes. Na mbona usiseme Moses Kuria amekuja kufanya nini?
Lakini ni serikali hiyo. Hujaenda, lakini amekuja kwako.
Yes, na anakaribishwa kila saa. Hata rais anakaribishwa anytime. Umenielewa vizuri? Unajua kuna hii siasa saa ingine tunafanya siasa ingine ambayo haieleweki. Kuna serikali ya Busia na kuna serikali ya kitaifa na zinafanya kazi. Siasa, mimi ni governor wa Azimio, serikali ni ya Kenya Kwanza. What is the problem? Kenya is 47 counties and one national government. You should not forget that. Hakuna vile unaweza jiisolate. Na siasa huwa tunafanya, tukimaliza kila mtu anapewa majukumu zake, aendelee na majukumu zake.
Aendelee. Maridhiano haya yako Bomas, kwa mtazamo wako, yatakuwa na matunda?
Mimi nasema one thing lazima ukumbuke. Wakati babu zetu na watangulizi wa taifa hili walienda kupigania uhuru, hawakusema Kenya igawanywe. Walijua sisi tuko makabila mbalimbali, lakini walisema tukuje pamoja tuunde taifa. So ndugu yangu, usianze kuwa na fikra ya kufikiria kwamba wewe una amri ya kuamua nani Mkenya kuliko mwingine. Hii ni political system tuko nayo katika Kenya. Ukienda katika nchi zingine wako na different political system. Hii yetu kumbuka kwamba ilitokana na mapendekezo ambayo tulikuwa na ile Bomas 1, tulikuwa na negotiations za Lancaster kule Ulaya, tukakuja tukakuwa na hii nini changamoto ya multiparty, IPPG. All this is just a political system ambayo the country ina evolve. Huwezi kukuja kusema mia kwa mia ati kwamba wewe ndio uko right. Is a system that bado inakuwa to form a nation. Kuna nchi zingine ambazo zimepitia, ona kama Marekani juzi, zaidi ya miaka 200 ya uhuru, na uliona pia walikuwa na changamoto kulingana na ule mtu ambaye alikuwa kwenye ofisi ambaye alifikiria kwamba anaweza kubadilisha, lakini kwa sababu systems pale ziko strong, nchi iliweza tu kuendelea.
Naibu wa Rais,
Kenya pia tumekuwa na changamoto, but give it credit. Ukiangalia ile mambo imefanyika katika Afrika mzima, patia Kenyans credit. Tunaweza kugombana, tunaweza kuwa na maoni tofauti, lakini tunaketi chini tunazungumza.
Tuzungumze. Naibu wa Rais lakini amesema mazungumzo haya ni bure tu, hayana msingi, hayaendi kokote, hayana mwanga.
Lakini vile nimekueleza, unajua katika demokrasia kila mtu ana maoni yake. So maoni ya mmoja sio kumaanisha kwamba huo ndio msimamo wa nchi. Ndio hiyo nini?
Cheo chake ni cha juu sana, lakini hadhi yake ni ya juu.
Nini?
Naibu wa Rais hadhi yake, cheo chake ni cha juu sana.
Nini? Unajua no, na hata Trump si alikuwa president ama namna gani?
Akisema hivyo matamshi yake yanachukuliwa na uzito.
Na alikuwa na matamshi. Lakini what happened?
Aliondolewa.
Institutions are stronger. In a place where institutions are stronger, zina take care of that. And Kenya, mi naamini kwamba despite zile challenges tuko nazo, our institutions have not failed us completely. Kwa sababu umeona like sasa ile mambo inafanyika kule West Africa. Unaweza taka Kenya ifike mahali kama hapo?
Hamna
Hapana. So hii mazungumzo na nini, hii ni kawaida. Wananchi wanazungumza, wako na uhuru, katiba imekupa uhuru, but at the end of the day Kenyans respect our institutions. Hata wale ambao hawakubaliani nayo watakuambia sijaridhishwa, lakini nimekubali.
sababu ya hiyo mambo ya unasema mambo ya institutions. Unataka, kuna wale ambao wanasema wanataka kuwe na Teso County, county ya Teso.
Yeah. Yes.
Nakubaliana nao?
Kama kuna uwezekano, kuna shida gani? Bora utaratibu ufuatwe.
Umefuatwa.
Unanieleza? Ile kitu mimi siwezi kubaliana ni kutumia kitu kama hiyo kasumba ya kusema ati sasa kila kabila itataka kuwa na kaunti yake. Hiyo kasumba ndio tunasema hapana. Lakini utaratibu ukifuatwa ambao uko katika katiba, shida iko wapi?
Swali la mwisho, sababu kuna mtu wa Busia alikuwa amesema kuna swala la mimba za mapema sana kwenye kaunti ya Busia na watu wa jamii moja kujamiiana, na swala hili linafichwa sana na watu. Utasema nini kama gavana?
Ni ukweli kwamba Busia hii ni donda, ni kidonda. Wakati mmoja nilikuwa na ule ambaye alikuwa mwenyekiti, sijui kama bado ni mwenyekiti, Justice Effie Owuor. Alikuja kuweza kuniona kule nyumbani, alikuwa ametembea kule na akatueleza kwamba kuna hiyo wasiwasi sana kwamba Busia katika Kenya iko na hizo incidences za visa za watoto kutungwa mimba za mapema, na tunafaa tufanye kitu, na kuna sababu kama jamii. Mimi hata wakati nilikuwa mjumbe, hiyo vitu ilikuwa saa ingine unaanza kuona mzazi anasema ati watu waende kuelewana nini, vitu kama hizo Kama adhabu hakuna ya kutosha, linaleta hiyo shida. Ingine ambayo tumeona, unaona hii mambo hii ya matrela pale, unapata trela ziko karibu kilomita 20, 40, ukienda kule Malaba karibu kilomita 10, na utaona watoto wengine wadogo wadogo wanajifanya wanauza mandizi nini nini, wanatembea tembea humo, na tumeambiwa hiyo vitu ndio inaleta hii mambo ya child trafficking na hiyo mambo ya hiyo children being involved in those early pregnancy things. Sasa sisi kama serikali ya county tunajaribu kuweka mazingara ambayo itaweza zuia vitu kama hizo. Kama hizi matrela sasa tumesema hatutaki ziwe tu kwenye barabara, tunataka kuweka ile tunaita trailer parks, so that tunajua hizi trailer ziko eneo fulani, mahoteli ziko kule, ni watu gani wanahusishwa. Lakini unajua watu wakiwa tu kwenye barabara, mtu atakwambia anatembea, mtu anakuambia anauza ndizi, na hapo ndio hii maneno mingi pia inafanyika. Na hata pia katika
Watu wa jamii moja kujamiana, familia moja, unapata mtoto amepata mimba kutoka familia moja.
sio hiyo ndio tunasema sasa hizo shida tunajaribu kuona vile tunaweza kutatua, kwa sababu Busia hiyo incidences zimekuwa juu.
Ni hali ya juu.
Hiyo ripoti tumepewa that our statistics iko juu kuliko area zingine. Lakini pia nataka kutoa onyo, ukiwa wewe tutakupata na mtoto wa shule, there should be no mercy for you, kwa sababu ukipata wewe ni mtu mzima na unaenda kuharibu mtoto wa shule, we need to be strict. Na tunataka kila mtu ambaye anahusika, awe chiefs, awe police, awe our ward administrators, awe walimu, awe wazazi, we need to speak with one voice, kwa sababu hii kitu ni kidonda katika jamii yetu ya kule Busia, na tunafaa tuikomeshe kabisa kabisa.
Jamii. Shukran sana. Ni Daktari Paul Otuoma, gavana wa Busia ambaye ameketi kwenye kigoda chako usiku wa leo. Asante sana gavana kwa muda wako, tunashukuru sana. Mtazamaji, asante kwa muda wako kutupa sikio kutoka saa 1 hadi sasa saa 2 zinaenda kugonga. Mie Frederick Mwitiriri na kuaga, uwe na usiku mwanana na ubarikiwe.